Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kama kawaida leo tumekuja na hadithi nyingine, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie au tufuatilie katika hadithi hii insha Allah taala tunajifunza nini, au wewe ndugu yangu na mimi pia mzungumzaji tutakuwa tumejifunza kitu gani katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni matumaini yangu ndugu zangu mmetufuatilia kupitia chaneli yetu hii ya Masjid Othman TV, ikiwa inakuletea vipindi mbalimbali hasa katika mawaidha. Lengo hasa ni kupeana faida, kukumbushana, kuelimishana. Almuhimu kwamba Uislamu uweze kusonga mbele na jamii yetu iweze kuelimika. Leo pia tuna hadithi ambayo anaisimulia Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihin yad'u lahu, rawahu Muslim. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba mwanadamu anapokufa, idha mata al-insan, mwanadamu anapokufa kwa maana ule muda wake wa kuishi duniani, ule muda aliyokuwa akiutumia kutafuta riziki, ule muda aliyokuwa akiutumia yeye kufanya mambo yake mbalimbali hapa duniani, inqata'a, umekwisha. Ule muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyompangia kuishi hapa duniani sasa umekwisha. Sasa je, muda huu unapoisha, muda wangu mimi na wako wewe ndugu yangu mtazamaji, unapokwisha, kuna yepi ambayo yanayoendelea kwetu sisi kufanya kazi baada ya sisi kufa, baada ya sisi kuwa miongoni mwa wanaoishi katika maisha ya barzakhi, maisha ya kaburini? Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume anasema, idha mata al-insan, mtu anapokufa au mwanadamu anapokufa, inqata amaluhu illa min thalathi, kwamba mambo yake yote aliyokuwa akiyafanya akiwa hai, sasa basi anakuwa ndio mwisho wake, hawezi tena kuyafanya, hana uwezo wa kuyafanya, illa min thalathi, isipokuwa ya mambo matatu. Mambo haya matatu ndugu yangu yanaendelea kufanya kazi baada ya sisi kufa, sisi tukiwa tunaishi maisha ya barzakhi, maisha ya kaburini, lakini huku nyuma kwetu bado yanaendelea kufanya kazi maadam tu ima wewe uliyaacha ukiwa hai au wale uliowaacha wewe ndio katika familia yako wamekufanyia jambo ambalo litakuwa lina muda mrefu ili wewe uweze kuendelea kupata faida kutoka mambo hayo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, sadaqatun jariya illa min sadaqatin jariya, isipokuwa katika mambo ambayo yatakayokuwa anafanya kazi baada ya wewe kufa. Mtume anasema isipokuwa sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea. Mfano, wewe ulivyokuwa hai, ulikuwa na tabia na desturi na mila ya kuwa ni mwenye kutoa sana sadaka pale inapohitajika, ikiwa ni msikitini au katika jamii kuna uhitaji wa jambo fulani, Ujenzi wa misikiti, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa hospitali, uchimbaji wa visima, au pale inapohitajika mali, wewe ukawa mwepesi wa kutoa mali yako bila ya kujali kwamba utafilisika, bila ya kujali kwamba nitapungukiwa, ukawa ni mwepesi sana wa kutoa vile vitu ambavyo unavyovitoa wewe ukiwa hai vikawa vinaendelea kufanya kazi. Mfano, kulikuwa na ujenzi labda wa madarasa, kulikuwa na ujenzi wa hospitali, kulikuwa na ujenzi wa msikiti. Wewe ukapeleka tofali moja tu katika ujenzi ule, na lile tofali likakaa katika matofali 10,000 yaliyosimamisha jengo hilo, ndani yake tofali lako lipo. Basi madhali jengo hili linaendelea kufanya kazi, wewe ukiwa hai au ukiwa umekufa, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu. Allah anakulipa thawabu madhali tu lile tofali lipo pale limesimamisha jengo hilo. Sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Umeacha familia yako wenye uelewa wa dini, baada ya wewe kufa wakakaa kama familia, wakajadili, wakakubaliana, tumtolee sadaka marehemu wetu, wakajikusanya pamoja, wakajichanga, wakaenda kununua mifuko ya simenti, wakaenda kununua matofali, au wao wakawa ni sababu ya baadhi ya watu kufaidika kutokana na kila ambacho walichokitoa kwa ajili yako wewe. Basi madhali ile sadaka walioitoa inaendelea kufanya kazi, basi na wewe pia unaendelea kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikikaa miaka 50, lile jengo limekaa miaka zaidi ya 20, lile jengo limekaa zaidi ya miaka 30, ule mswala ulioutoa ukapeleka darasani madrasa, ule mswala uliotoa ukaupeleka msikitini ukawa unafanya kazi miaka 20, basi wewe unaendelea kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Sio sadaka unatoa unatolea marehemu zako, unaandaa ubwabwa, pilau, mashallah, unaalika watu wengi, unachinja ng'ombe 200, watu wanakula wanashiba. Baada ya hapo wanaenda chooni, habari imeisha. Hapana, tuwatolee sadaka marehemu zetu, lakini pia hata sisi wenyewe tujitolee sadaka katika mali zetu. Hiyo mali tuliokuwa nayo hizo Waislamu tunazomiliki hizi mali hizi ni ya kwako au ni ya kwangu pale tu mimi nipo hai, lakini baada ya mimi kufa tu hiyo mali si yangu tena, inakuwa ni mali ya warithi. Sasa wao ndio wenye haki ya matumizi hiyo mali, wakikukumbuka fabiha wa neema, fabiha wa neema. Lakini asilimia kubwa ukishaacha mali basi haukumbuki tena. Kwa hiyo Waislamu, hii ni jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema linaendelea kufanya kazi pale tu marehemu au mtu anapofariki. Mtu anapofariki, sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Kwa hiyo tuna tabia na desturi ya kujitolea mali zetu sisi wenyewe tukiwa hai, tusitegemee watutolee sisi baada ya kufa. Hatujui watakuwa na akili gani baada ya sisi kufa. Kuna wengine anawaza tu ufe wewe, arithi mali, aendelee kula maisha. Kwa hiyo tusipojitolea sisi wenyewe Waislamu tunakuwa tumefeli. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo Waislamu tunatakiwa tuzinduke nalo. Mtume akasema au ilmun yuntafa'u bihi, au uliacha ilmu yenye manufaa kwa watu. Wewe mashallah ulikuwa ni mjuzi wa jambo fulani, Allah amekupa ilmu ya jambo fulani, ukaona si vibaya, si vyema nikawa nayo tu hii ilmu bila kuwapa ndugu zangu wengine. Kwa hiyo ukawa unatenga muda wako kwenda kuwafundisha ndugu zako, Waislamu wenzako, jamaa zako. Hicho ambacho Allah amekujalia wewe ukawa nacho, ukawa unaenda kuwafundisha wengine nao wapate kuelimika. Mfano, wewe Allah amekujalia ufundi wa umakenika, Wewe Allah amekujalia ufundi, ufundi seremala, ufundi, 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 ukawa unachukua vijana ukawa unawafundisha ule ufundi uliokuwa nao, unawafundisha vijana wengine, na wao wakaelimika. Wameelimika wakaenda na wao wakaanza kufanya kazi, na wafanya kazi na wao pia wakaja wakawafundisha wengine. Kwa hiyo huu mtiririko unavyoendelea, lakini chanzo ukiangalia ni wewe, basi na wewe pia unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au wewe ni mwalimu, umefundisha mtu elimu, siku kwa siku akaelimika, akaenda kufanya kazi, akafundisha wengine, basi na wewe unaendelea kupata thawabu, kwa sababu wewe ndio chanzo, ndio sababu ya yeye kufanyaje, kuelimika. Lakini pia umewezesha mtu kusoma elimu ya dini, umemwezesha mtu kusoma elimu yoyote ile, elimu ya sekula, elimu yoyote ya ufundi ambayo ni halali, imekuwa ni sababu ya wewe yeye kusoma. Mfano, mtu ameishiwa ada, hana uwezo wa kujilipia, wa kujisomesha, ila wewe ukawa ndio mdhamini wake, wewe ukawa ndio sababu ya yeye kusoma. Basi amesoma, amemaliza, mashallah, akawa ni mwajiriwa, na yeye akaanza kuwafundisha wengine elimu ile, au akajiajiri yeye na yeye akawa ni sababu ya wengine kujua. Basi wewe uliyetoa pesa yako yeye asome, basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe una fungu lako kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wamesoma 30, 20 kupitia huyu ambaye wewe ulimdhamini, ili wewe usiendelee kupata thawabu, basi hawa wote wasiwepo, akiwepo hata mmoja, hata akiwepo yule wa mwisho kabisa, wa mwisho kabisa, basi na wewe unapata thawabu, kwa sababu wewe ndiye umekuwa sababu mpaka yeye kusoma, kwa sababu kuna mtu ulimsomesha ukamlipia ada na yeye kusoma. Kwa hiyo hii ilmu yutafau bihi, tusomeshe vijana wetu, tusomeshe watoto wetu. Lakini pia pale mtu anapokujia anataka msaada wa kumsomesha, kumdhamini ili aweze kusoma elimu ya halali, elimu ya dini au elimu dunia kama wengine wanavyosema, basi usiwe mzito kuliendea hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo lina faida kwako wewe. Au ilmu yutafau bihi, au ilmu yenye manufaa ambayo umeiacha. Na jambo la tatu la mwisho, au waladin salihin yad'u lahu, au uliacha mtoto mwema. Hapa sasa ndio kwenye mtihani, uliacha mtoto mwema ambaye mtoto huyu akawa anaendelea kila mara kila wakati kukuombea dua mama yake, baba yake, marehemu wake. Je, ndugu yangu unayetutazama, una watoto ambao ushawaandaa katika hili? Leo kesho haupo, je, watakukumbuka katika dua zao? Ile dua ambayo Mtume anatufundisha, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Je, watakuwa na kuombea dua hii pale ambapo wewe haupo? Kama bado hujaandaa, basi embu anza sasa hivi, wasimamie vijana wako wasome dini, wasome dini yao, waijue thamani yako wewe mzazi. Leo upo, kesho haupo, waonyeshe mikono juu, wakuombee dua mzazi wao, wakutolee sadaka mzazi wao. Hujachelewa bado. Waladun salihin, waladun au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema anayemwombea dua marehemu wake. Tusisubirie dua ya mfungo tatu mpaka mfungo tatu. Ina maana kwamba marehemu wetu wao hawali mpaka mfungo tatu. Je, na sisi tungekuwa hatuli mpaka mfungo tatu tungeishi? Kama sisi hatuwezi kuishi tu, vipi hao ndugu zetu waliotangulia mbele haki tunawatendea haki kweli, kwamba wao hawastahiki kufanyiwa dua mpaka mfungo tatu? Tuombee dua marehemu zetu wakati wote, siku yoyote, haina muda maalumu, haina muda maalumu. Au waladin salihin yad'u lahu, tuombee dua marehemu zetu, tuombee dua marehemu zetu.
ndani ya swala zetu, ndani ya dua zetu, siku yoyote, muda wowote, si muda maalumu kama tunavyojizoesha sisi. Haya ni mambo ambayo hayapo katika taratibu za dini ambazo alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ni mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, ametufundisha kwamba tunapofariki sisi, tunapokufa, basi haya matatu yenyewe yanaendelea kufanya kazi ikiwa tumeyaweka sawa, tumeyaandaa ili yaendelee kufanya kazi. Tukaharaka haraka tukasema la kwanza ni sadaqatun jaria. Tujitahidi ndugu zangu, tutoe sadaka sana kwa wingi mno. Toa kile ambacho Allah amekujalia kutoa, lakini pia ilmun yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa. Somesha vijana wako au dhamini vijana wasome elimu ya dini. Hiyo dhamini vijana wasome dini. Wakishaelimika hawa hawatakusahau katika dua zao, na hata usipokuombea dua, umemsomesha, umemdhamini kijana amesoma dini, amemaliza mashallah, akaja kuwa ni imamu, akaja kuwa ni shekhe, akaja kuwa ni ustadhi, akaitumikia dini yake kupitia wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa. La mwisho tukasema au waladin salihin yad'u lahu, uliacha mtoto mwema ambaye anakuombea dua kila mara, kila wakati, anapokumbuka mzazi wake anakuombea dua, anakutolea sadaka. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, haujachelewa bado, bado hujachelewa. Madhali bado uko mzima, hujachelewa. Embu tuyaandae haya mambo ili yaweze kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu ya kila siku tukiwa hai au tukiwa tumetangulia mbele ya haki. Hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Ndugu yangu Muislamu, lengo ya haya yote ni kupeana faida, kukumbushana, kuelimishana. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe na atusamehe pale tupokosea. Wabillahi tawfiqi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.